Hapa vile vile tunaweza tukafaidika katika hadithi hii kwamba kuna baadhi ya mapote wao wakifikwa na misiba huwa na mambo mengi ambayo yalikuwa ya kijahilia, ni mambo ambayo yako nje ya Uislamu, nje ya Uislamu. Yote yanaweza kuingia katika hali ambayo ni hayafai, hayana asili. Mfano, kuna watu wakifikwa na msiba, basi ule msiba wao ndo wanageuza sherehe. Kwa hiyo watu wanakula hapo, wanalewa pombe chakari nini, ndo mila yao wale, ndo mila yao wale. Papigwa na msiba, basi watu watapiga ngoma hapo, midundo na kila kitu yani. Sasa ndo mila yao. Sasa nayo pia hii inaingia katika hali ambayo madamu pamekatazwa au si katika sisi watu ambao wenye kufanya mambo haya, ina maana mambo mengine yote ambayo yalikuwa hayana dalili kisheria vile vile itakuwa laisa minna, si katika sisi. Ikawa kuna watu wamefiwa, kwa kule kufiwa kwao inakuwa ndo wananeemeka. Kivipi? Basi inakuwa ndo ule msimu wa watu michango. Laisa minna, si katika sisi, kwamba mkifiwa ndo mnatayarisha na kadi za kutoa michango ya mazishi. Hii si katika sisi. Na kuna wengine, na hili ni jambo ambalo linashuhudiliwa kila mwaka, kuna pote linaitwa pote la Kishia. Hawa wao wanaendeleza huzuni, msiba ushatokezea zamani huko, lakini wao kila mwaka wanaendeleza huzuni kifo cha nani? Cha Imam Hussein. Kifo cha Imam Hussein ikifika ule muda ule kwamba ndio amekufa mwezi huu, si tarehe ngapi, wanabadili mavazi, wanavaa nguo nyeusi. Hii ni bid'a na ni katika mambo ambayo yalikuwa vile vile ni tashabuhu bil kuffar, kujishabihisha na makafiri. Leo makafiri akifiwa yoyote katika wao, basi utaona huzuni zao zinamalizia kuvaa nguo nyeusi. Naam, msiba wa Kikristo utazame sana, utaona kwamba wanatafuta nguo nyeusi, wanaume watavaa sutu nyeusi na nguo nyeusi na kofia nyeusi, mpaka viatu vyeusi, mpaka soksi nyeusi, kama wanawake mpaka na magloves pia vile vile meusi. Sasa na mashia nao ikifika si ndio mwezi wa Muharram, si mwezi gani, na ni Imam Hussein basi tayari na wao wanavaa nguo nyeusi. Laisa minna, hawa si katika sisi, hawamo katika manhaji ya kisalafu saleh, kwamba maswahaba walipokuwa wakifiwa wakivaa nguo nyeusi. Sasa mashia wao wanailichukulia kama ni kitu chepesi chepesi, kwamba unajua ili uonekane kwamba wewe ni mfuasi na mwenye kupenda Ahlul Bait, uvae nguo nyeusi. Na ikifika hapo mwezi huo vile vile mtei katika yale manini yao majamati yao papigwa biriani kweli kweli na kule. Haya, chengine wanaonesha ishara kwamba wamefiwa, wamevaa nguo nyeusi, wanamsikitikia kifo cha Imam Hussein, na kujipiga kifua. Ana Hussein madhulum, ana Hussein madhulum, ana Hussein madhulum. Sasa haya yote laisa minna, hayakuwekwa haya wakati wa masahaba. Ikawa kafa sahaba, watu kama masahaba wengine wanajipiga vifua vyao. Almuhimu, hadithi hii inatufahamisha ubaya wa watu wanapofiwa kujigaragaza chini, kupiga makelele, mambo ambayo yalikuwa hayafai, kujichana nguo na vitu kama hivyo. Na wengine hunyoa mapara kabisa, kama tuliona hadithi nafikiri iliyopita huku tuliona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia hili baria, Abi Musa anasema baria, bwana Mtume alikuwa mbali minas saliqa wal khaliqa washaqa. Hadithi kama hii tulisoma huko nyuma. An Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallam, hakika yeye amesema, laisa minna, si katika sisi, man daraba alkhududa, mwenye kujipiga mashavu, Washaqqa aljuyuba, na mwenye kuchana mifuko maana mguo. Wadaa, na mwenye kuomboleza bidawa, kwa maombelezi aljahiliya, maombelezi ya aljahiliya. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim.